Download na install app ya Bongo Boxing Safari kupitia Google Play Store.
Mimi ndo Machatu mwenyewe, kwa ile Zanzibar nzima ndo nafahamika jina la Machatu kwa sababu wadudu wenyewe machatu nao mimi nafuga. Kwa hata jina la chuo changu cha boxing kinaitwa Machatu Boxing Fight, kama jezi yetu ambao wanaziona wazee wa Ndonga ndo sisi. Kwa tumetoka Zanzibar tunawakilisha kuja Dar es Salaam ukichapa kama kawaida. Nafuga nyoka nao, nyoka kubwa la chatu niko nao. Kwa ndio maana kuta hata nembo zangu katika fulana, nembo za kila hata chuoni kwangu unakuta nembo za nyoka, kwa sababu jengo banda la ngumi liko kama hapo na banda la nyoka liko hapo mbele ya banda la ngumi. Asili yangu ni mtu wa karate. Nilikuwa na nimejifundisha karate mpaka nimekuwa mwalimu wa karate, ila nikapata kijana wangu mwingine ambaye ana asili ya Tanga akaja chuoni kwangu. Kwa hiyo tukaua karate, tukaamua boxing. Kwa hiyo tumekuwa boxing na mimi nimekuwa mwalimu wa boxing na ni mwalimu mkubwa tu kwa Zanzibar sasa hivi. Mwalimu Machatu anafahamika, ni mwalimu mkubwa tu wa boxing sasa hivi. Kwa kweli hali ya maisha nitasema mimi kwanza kiujumla kwamba ni ngumu. Ugumu wake wenyewe.
Imekuja nani huko?
Raha ya kufanya jambo la raha ya kufanya ngumi pale, raha ya kufanya ile ngumi iwe pale pale, kuna ule mchezo umeruhusiwa, ndio tunacheza ngumi pale pale Zanzibar. Lakini sisi tunafanya mazoezi Zanzibar, lakini tunacheza ngumi Dar es Salaam. Kwa hiyo tuna mechi nyingi tumeshacheza. Mechi ya mwisho tumecheza Mlimani City, Musa amempiga Ajemi Amani. Huyu Ajemi ambaye sasa hivi kapata nani? Tumecheza na Ajemi, Musa akampiga Ajemi Mlimani City, tutanguliza Makingi. Lakini tangu mechi hapo yule bwana alipata kuumwa kidogo akaja kucheza. Tulipata mechi nyingine na Mkongo tucheze kwa mzee Ubaya hapa Keko, lakini imeshindikana kwa sababu Musa aliuma. Ambaye ndio leo anaperform tena, anapiga na Anthony kutoka Dodoma. Okay, kwa sasa hivi mashirikisho Zanzibar hamna, ila kwamba tumeshafanya maongezi na uongozi wa serikali. Hata juzi tulikuwa na mkutano mkubwa tu ambao ni live ukiongozwa na mzee Mlundwa na yeye mwenyewe kamishna wa mji wa Zanzibar. Tulikuwa wote TVni, nikiwepo mimi, akiwepo bondia Ashraf Selemani na baadhi ya mabondia ambao tayari kwa kule Zanzibar wamechukua mikanda wakiwa Dar es Salaam, wakiwa nje ya Dar es Salaam wana mikanda wapo kule Zanzibar. Kwa hiyo tulifanya interview hiyo nani, tulifanya seminar ndani ya TVZ, ikawa ni TV live ambayo ilikuwa ni Sunday special Jumapili ambayo ilipita. Kwa hiyo kuna hatari ya kufunguliwa ngumi Zanzibar, na tukaweza kuwa na chama cha kwetu ambao tumeshajipanga kuwa na chama cha ngumi ambao kitakuwa kinajitegemea Zanzibar. Kwa sasa hivi tukitaka ngumi sisi tunatumia vyama vya Dar es Salaam na tunapitia Dar es Salaam. Tuna mapambano ambayo tumepiga mpaka nje, lakini tunapitia Dar es Salaam. Ila baada ya kama miezi tuna mpango wa kufungua ngumi Zanzibar. Kwa hiyo kufunguliwa ngumi Zanzibar tunakuwa na chama cha kwetu sisi wenyewe Zanzibar. Ndio tumelitia serikalini na wamechukua maoni kwa wananchi, wanaotaka wakaangalia na waliokuwa hawataki, wanaotaka wameshinda. Kwa sasa hivi sisi tupo juu zaidi na ngumi, tuna imani kubwa kwa Mungu itafunguliwa ngumi Zanzibar wakati wote.
Jina naitwa Alkombo Hussein Darusi, nawakilisha Zanzibar kwa mujibu wangu. Nacheza uzito wa kilo 61 mpaka 62. Nimejiandaa vizuri sana, unajua sipendi sana kuongea sana, ila nataka kama washabiki waje tu watuone, na mimi pongezi ipo sana, kazi imepita kwangu. Changamoto ni nyingi sana tunazipitia kwa sababu nyumbani hakuna mchezo huu, lakini kila tukiangalia video tunaona hata nasi tunaweza, ndio maana tumeingia. Familia imenipokea vizuri sana na iko pamoja na mimi. Nimejiandaa kushinda yani raundi ya pili tu, sababu raundi ya mwanzo nataka niwaoneshe kidogo. Sasa raundi ya pili nichukue mtu wangu nde zangu. Wapo vijana ambao wanatupa company ila sio wengi, lakini kwa maana ni wengi kwa mtu tunapigana naye ni size yetu. Naamini kwa maana tayari tushazungumza nao, kiufupi lipo linashughulikiwa hili jambo na litapita.
Bongo Boxing Safari. Usisahau kusubscribe chaneli yetu, kulike, kucomment na kushare.